Tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Usiku wa Fungate Ulivyonitoa Machozi. Katika sehemu ya 10 tulipoishia ni pale ambapo Judy alimwambia yule dereva taxi kuwa ameachana na Sam. Dereva taxi kwa hamaki alishangaa sana jamani. Je, nini kiliendelea? Na simulizi hii chap kwa haraka unaweza kuipata kupitia WhatsApp namba 0713 88 23 52. Karibu tusonge nayo. Vipi kwani? Hebu rudi kwa mmeo haraka sana. Nakuomba urudi haraka sana. Kwa nini? Napasi kuachana na Sam, aliniambia. Aligeuza gari lake haraka kwa spidi ya ajabu jamani. Alinipeleka tena kule nyumbani kwa wazazi wa Sam. Nilikuwa nikimtazama tu bila kuelewa lolote lile. Huyu vipi? Nilijiwazia. Nusu saa mbele tulifika. Alinitaka nishuke kwenye gari lakini nilimkatalia. Nilimwambia anipeleke nyumbani kwetu. Nilimwambia kwenye ile nyumba siwezi kuingia tena. Tena siwezi kuingia. Alishuka kwenye usukani wake na kunifungulia mlango. Alinishika mkono kwa nguvu na kunivutia nje. Naomba uende ndani. Siendi mpaka unifafanulie. Niambie kwa nini umebadilika ghafla baada ya kuambia nimemwacha Sam. Nitakwambia siku nyingine. Kwa sasa naomba uende ndani, aliniambia. Tukiwa tunajibizana pale getini, geti lilifunguliwa. Alitoka Sam, lakini ile kumuona Sam tu aligeuka upande mwingine. Baraka aliingia kwenye gari lake na kuondoka. Huyo wanajuana nini na Sam? Kwa nini amemkimbia? Nilijiuliza moyoni. Nani huyo? Aliniuliza Sam. Ni dereva taxi. Mbona kama amenikimbia? Ni hawara wako nini? Tuheshimiane Sam, sina tabia za kishenzi kama wewe unatembea na mke wa kaka yako. Na wewe ameshaisha. Naomba usiongee tena. Moyo wangu unavuja damu kwa kile ulichonifanyia unajua. Sikuwahi kutegemea kama kuna siku utakuja kulala na kakaangu Gabi, aliniambia. Ndugu zako ndio chanzo. Kama usingenichanganya na kunitishia tishia wala nisingekubali. Yameisha bwana hayo. Ulisema unaondoka, kwa nini bado uko hapa? Aliniuliza. Nitaondokaje bila talaka? Naomba talaka yangu ndo niondoke. Na haina haja kufika huko mpenzi wangu. Nadhani wote wawili tumefanya makosa. Umefanya makosa na mimi nimefanya makosa pia. Na kuomba mpenzi wangu tuendelee ndoa yetu. Tulifunga ndoa kanisani, sasa kilichobaki ni ndoa kimila. Na ili ndoa kimila ifanyike, yatupasa tufanye mapenzi mbele ya ndugu zangu. Na wao wakiridhia na uwezo tulioonesha, tutafunga ndoa hiyo ya kimila. Na kuomba mpenzi wangu. Lakini haya mambo yana umuhimu gani? Ni muhimu unajua, katika kabila letu la Wanyabukela. Ni muhimu sana hilo. Kabla ya ndoa kimila ni lazima bibi na bwana wafanye mapenzi tena mbele ya ndugu. Na ndugu pia akiridhia tunafunga ndoa kimila. Lakini hujaniambia umuhimu wake. Sikiliza Judy mke wangu. Ni hivi. Unajua ngono kwenye ndoa ni kitu cha muhimu sana. Na bila hicho ndoa inakuwa batili. Na ikiwa nitaoa mwanamke asiyeniweza kitandani na wewe ukaolewa na mwanaume asiyekuweza, hiyo inakuwa ni chanzo cha matatizo unajua. Hivyo katika kabila yetu tunaweza kufanya hivyo ili ndugu waweze kushauri na kuridhia kama tunawezana au la, aliniambia. Pamoja na maelezo yale marefu wala sikuelewa umuhimu wake hata kidogo. Niliona ni mchezo wa kudhalilishana bila sababu yoyote ile. Ingekuwa na muhimu ni bora tungefanyishwa na watu wachache unajua, kuliko kwenda kufanya mbele ya ndugu. Sikuongea lolote wala kumbishia. Samu alinisogelea na kunishika mkono. Aliniambia amenisamehe kwa kosa la kulala na kaka yake. Aliniomba tuanze maisha mapya kabisa. Alinitaka nijiandae ili siku ikifika ya kufanya mapenzi mbele ya viongozi wao wa mila na ndugu zao nisimwangushe kabisa, nisimwangushe tena. Mimi nilibaki kutikisa kichwa tu kisha nikamkubalia kishingo upande. Hapo sasa. Hatimaye siku zilizidi kukatika. Mimi na Sam tulirudi tena hotelini. Nikiwa naye hotelini hakutaka kabisa kunigusa wala kushirikiana na mimi kwa lolote lile. Aliniambia anatunza nguvu zake kwa ajili ya siku la tukio jamani. Nami wala sikumlazimisha. Akili yangu ilikuwa kwenye mambo makubwa mawili. Moja, nilikuwa najiuliza sababu ya baba mdogo na mke wa Gabi kuniambia nikalale na Gabi, alafu baadaye wakanikana jamani, wakanikataa kata kata. Lakini mbili, nilijiuliza swala la kupigwa vibao wakati wa kufanya mapenzi. Nilikumbuka tukio la kupigwa kwa Sam, lakini pia nilikumbuka tukio la kupigwa kwa Gabi. Kuna kitu bado sijakijua hapa na ni lazima nikijua kabla ya mambo mengine hayajafanikiwa, nilijiambia moyoni.
Nilitoka hotelini pale na kuelekea nyumbani kwa baba mdogo. Nilienda na pikipiki. Nilipokaribia kushuka, nilitembea kwa miguu kuisogelea nyumba ile. Nilisogea mlangoni ili nibishe hodi, lakini kabla sijabisha hodi, nilimsikia baba mdogo akiongea na watu, na mazungumzo yao niliyasikia fika kabisa, yalikuwa yakinihusu. Nilijikuta nimeachama mdomo wangu kwa mshangao jamani. Nilistaajabu jamani. Nilisogeza sikio langu mlangoni kabisa ili nisikie vizuri kabisa. Yule binti hafai kabisa kuwa mke wa mwanao, unajua. Atakuletea matatizo makubwa bure, aliongea baba mdogo. Ni kweli ese, unajua kile kitendo cha kumwambia mumeo amelala na Gabi kilitaka kuleta mauaji kwenye ukoo, aliongea mama mkwe. Ndio, yale yalikuwa ni mauaji kabisa yani. Cha kumshukuru Mungu Samu hakuwa na hasira sana unajua. Na kama angekuwa na hasira kama anavyokuaga, na kama angekuwa na hasira kama anavyokuaga siku zote, ingekuwa ni shida ujue. Ni kweli sema na yeye kosa lake lilimtuliza ujue. Alikuwa ni mpole baada ya siri yake kuvuja na yeye, aliongea baba mdogo. Na wewe unajua kumkana mtu hadi sio poa yani. Yaani ulimkatalia binti ya watu kata kata. Hapana, sikumkatalia ujue. Ni mimi nilimwambia ukweli. Sikumwambia kalale na Gabi. Mimi nilimwambia kalale na fisi wa ukoo ili amsafishe. Lakini fisi wa ukoo si Gabi? Ndio, ni yeye, lakini Samu na ndugu wengine hawajui hilo. Na ndio maana nikamkana pale. Sikutaka Samu ajue kama kaka yake ndio fisi wa ukoo. Maana tokea muda mrefu Samu alikuwa aking'ang'ania iko cheo cha fisi wa ukoo. Alizidi kuongea baba mdogo. Lakini pia aliniambia siri za mkewe bila kujua ni nani atamsafisha mkewe. Alijua tu mkewe atalala na mwanamume mwingine, lakini hakujua ni nani. Na hii ndio maana alichukia baada ya kujua alilala na mke wake ni Gabi. Lakini Gabi naye inaonekana alianza kumfuatilia mke wa Sam kabla hajaambiwa. Shangazi naye aliongea. Ni kweli, alianza mapema. Ila baadaye mimi nilimwambia ikiwezekana mtongoze na alale naye kabisa. Na hata lile tukio la vitambaa ni mimi nilipanga bila hata Sam kujua. Niliguna. Kilichonipeleka pale tayari nilishakipata. Sikutaka nichomeshe mahindi jamani. Niliamua kusepa na kuondoka zangu kabisa yani. Kwa hiyo baba mdogo alikataa kwa kuwa nilimtaja Gabi wakati ni yeye aliniambia nilale na fisi wa ukoo. Na kukuwa na sababu ya yeye kukataa. Si fisi wa ukoo si huyo huyo Gabi. Nilibaki nikijiwazia pale. Nilirudi hotelini na kukutana na mke wa Gabi. Unajua kwa nini nilikukataa pale? Aliniuliza. Sijui. Ulilala naye ni fisi wa ukoo, sio Gabi. Na ukulala mume wangu. Ulilala na fisi wa ukoo. Lakini si huyo huyo mmoja tu. Fisi wa ukoo ni fisi wa ukoo tu, na mume wangu ni mume wangu. Na aliniambia. Nilimtazama bila kumuelewa lolote lile. Alizidi kunichanganya tu. Yaani niliona maluelue tu. Maisha yaliendelea kama kawaida hotelini pale. Ndugu wa mume wangu wote walirudi nyumbani kusubiri siku ya tukio jamani. Hotelini tulibaki mimi na Samu. Pamoja na kuwa mke na mume, tuliishi kama kaka na dada vile. Tulilala mzungu wa nne jamani. Siku zimekatika mke wangu. Hebu fanya maandalizi ya mwisho. Sitaki kukukosa ujue. Maana ndugu zangu kukataa inakuwa basi tena. Najua hilo. Nitafanya lolote ni kuridhisha mume wangu, nilimwambia. Lakini usichukulie poa. Ni shughuli pevu sana ujue. Niamini. Hatimaye siku ya tukio ilifika jamani. Mke wa Gabi alikuja kuniandaa kama kawaida. Alinisafisha na kunipaka manukato mbalimbali. Muda ulipofika alinishika mkono na kunipeleka chumba namba 7. Niliingia. Kama siku ile, niliwakuta ndugu wa Samu wakiwa wamekaa kuzunguka kile kitanda. Samu alikuwa uchi wa mnyama kitandani pale jamani. Nilikisogelea kile kitanda kwa mapozi yote. Nilifungua zipu ya nguo zangu na kuziangusha chini jamani. Nilipanda kitandani. Nilimshika Samu na kumchombeza. Yes, baby. Niligugumia. Nilimshika kifua chake na kukilamba kwa ulimi wangu. Taratibu nilianza kuzinyonya chuchu zake jamani. Ajabu nikiwa nazilamba, Samu alianza kucheka. Kicheko chake kiliwafanya ndugu zake na wazee wa mila waliokuwepo wanong'onezane jamani. Walinong'onezana kwa dakika kadhaa kisha waliendelea kutazama tu.
Niliendelea na manjonjo yangu mie. Lakini ghafla mama mkwe alisimama, alisogea pale kitandani. Hapo jamani, hapo sasa. Nilishtuka, niligeuka kumwangalia. Ile namwangalia tu, kibao kilitua shavuni mwangu jamani. Alinipiga. Niliugulia kwa maumivu jamani. Bila kuongea lolote lile, alirudi kwenda kukaa kwenye kiti na kuendelea kututizama. Samu alinishika shavuni na kunipapasa kwa mahaba. Bila shaka alikuwa na lengo la kupunguza maumivu ya kile kibao jamani. Alinipapasa na kunibusu jamani, nami nilimpapasa na kumbusu pia. Ghafla tena mama mkwe alisimama tena na kuja kunipiga kibao kingine. Kilitua shavuni. Niliugulia tena kwa maumivu jamani. Lakini uvumilivu ulinishinda jamani. Niligeuka kumuuliza sababu ya kunipiga na kunijibu wala nini. Wote waliendelea kutizama bila kuongea lolote lile. Samu alinishika na kunivutia kwake. Alinigalagaza pale kitandani jamani. Alinigalagaza mie. Alinichombeza maneno kadha wa kadha ya mwili wangu. Dakika kadhaa mbele nilijikuta niko hoi bin tabani jamani. Niko hoi bin tabani. Bila huruma alinipa dozi ya nguvu, dozi ya maana jamani. Nusu saa mbele nilijikuta na hema kama nimetoka kukimbia mbio ndefu jamani. Nakwambia kwa staili ya ajabu alimaliza ule mchezo. Nilibaki nikihema tu pale. Hatimaye ndugu walitupigia makofi. Hongereni jamani, aliongea baba mdogo. Asante, niliitikia kwa aibu jamani. Muda wote nilinamisha kichwa changu chini. Sikuangalia kutokana na yale yaliyofanyika pale kitandani. Maono niliyakata jamani. Mambo niliyofanya pale kitandani yalinifanya nionee aibu jamani. We. Mape ripoti tuondoke, aliongea mama mkwe. Baba mdogo alisogea mbele na kuanza kuongea. Kwa ujumla mnawezana. Hata mkiishi kwa pamoja hakuna shida na wala hakutakuwa na haja ya kutoka nje ya ndoa. Judy unamweza Sam na Sam unamweza Judy. Hongereni sana. Haswa nimependa pumzi yenu na jinsi mnavyoshirikiana hapo kitandani, aliongea baba mdogo jamani. Lakini pamoja na kunifurahisha hivyo, kuna mapungufu machache yametokea. Na hayo mapungufu yametokea kwa Judy. Na ndio maana mama mkwe wako aliinuka na kukupiga vibao, aliongea huku akimwangalia mama mkwe. Mbona unaniangalia? Mwambie tu, aliongea mama mkwe. Kosa ulilofanya Judy ndio kosa alilofanya Sam kwa mara ya kwanza kabisa. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, usiku wenu wa kwanza kabisa nilitokea mara kadhaa kumpiga vibao mumeo. Alifanya makosa ambayo mmefanya leo. Mkiwa kitandani na sisi wazee wa kimila tukiwa tunawaangalia, hamtakiwi kuonesha mgongo wenu wala makalio yenu. Judy, mara nyingi ulikuwa tukituonesha makalio, na hiyo ndio sababu ya kukupiga, aliniambia. Kilichobaki sasa hapa ni ndoa kamili. Lakini Judy, nakuomba, mambo haya hayapaswi kumwambia mtu yoyote. Hii ni siri ya ukoo. Na hii ndio maana hata ulipowaambia wazazi wako sisi tulikuruka, tulikukataa kata kata. Na ndio wafanyakazi wa hapa tuliwapanga wakatae, aliongea mama mkwe. Tena nilisahau, hilo ni la muhimu sana sana, hayapaswi kuongelea popote pale. Siku ya kwanza ulipoongea nadhani mumeo alikukatalia. Na ulipokuja kuongea pale mezani, mama mkwe wako alikupiga kibao. Alifanya hivyo kwa kuwa hayo yote ni siri, hayapaswi kutoka. Sawa? Baba mdogo aliongea jamani. Baada ya maelezo yale marefu, walituambia wanapitisha ndoa yetu ya kimila jamani. Walituambia tunawezana sasa. Kwa taratibu zao, baada ya tukio lile, ndoa ya kimila inapaswa kufunga siku 3 mbele. Baada ya kupata kibali cha ndoa ya kimila, tulianza maandalizi. Ndugu walisambaza mialiko sehemu mbalimbali. Pilikapilika za sherehe zilianza. Kiasi fulani akili yangu ilitulia. Nilisahau mabaya yote ya nyuma. Tangu nifanye mapenzi mbele ya ndugu zake sikuona lolote lingine la ajabu. Nakupenda sana Judy, aliniambia Sam. Sam aliniambia maneno yale, nami nilimwambia nampenda pia. Nikiwa naongea hayo, hali yangu ya tumbo haikuwa ya kawaida tena. Niliunguruma na kutibua hali ya mdomo wangu. Nilisimama haraka na kukimbilia chooni. Ile supu ameweka nini hadi nitapike? Nilijiuliza. Nilijisafisha mdomo wangu na kurudi kwa Sam. Vipi, uko poa? Niko sawa, nilimjibu. Nilimsogelea na kumkumbatia jamani. Sikukaa sana, hali yangu ilibadilika tena. Nilisimama na kukimbilia chooni tena jamani. Nilitapika na kurudi. Mbona sikuelewi mke wangu?
Una nini? Nahisi ile supu uliweka vitu ambavyo haviendani na mimi, nilimwambia. Jamani, wewe sema tu supu. Likiwa mimba litakuwa balaa jingine hili. Kwa nini itakuwa balaa? Mimba si baraka kwa Mungu? Ndio, ni baraka. Lakini ukiwa na mimba sasa hivi na itakuwa ni mimba yangu hiyo. Itakuwa ni mimba ya Gabi of course. Mimi na wewe tokea tukutane hatuna hata siku mbili. Na siku mbili hazijapita. Hivyo ni ngumu kuwa na mimba yangu. Kama una mimba hiyo ni mimba ya Gabi. Na hilo ni balaa lingine na mkosi mkubwa sana. Na aliniambia. Lakini omba Mungu usiwe na mimba kwa sababu siwezi kulea mimba isiyokuwa ya kwangu. Aliongea kwa ukali kidogo jamani. Kwani ni nani alikwambia nina mimba? Hajaniambia mtu, lakini dalili zinaonyesha una mimba. Kwanza simama twende hospitalini. Aliniambia. Alinishika mkono na kunivuta jamani. Balaa jingine jamani hilo. Je, Judy atakuwa na mimba? Na kama atakuwa na mimba ni mimba ya nani? Fanya haraka uje WhatsApp kupitia 0713 88 23 52 uipate simulizi chap kwa haraka.